Akitumia baskeli hii iliyotengenezwa maalum huko Zimbabwe yenye magurudumu matatu inayoitwa Hamba, mfanyakazi wa huduma za afya kijijini Fimzi, Mutunya anatoa huduma ya afya inayoweza kuokoa maisha.
Kubva pandakatanga kushandisa Hamba.
Hamba imerahisisha kubeba wagonjwa, kuwapeleka na kuwarudisha kutoka hospitali. Hivi sasa wanawake wachache wanazalia nyumbani kutokana na ile sababu ya ukosefu wa usafiri kwenda hospitali haipo tena kama ilivyokuwa awali.
Mutunya anawasafirisha takriban watu wanne kwa siku katika hali zahanati za afya, wakati pia anachukua njiani dawa kwa ajili ya watu wengine. Alianza kutumia Hamba mwaka jana na anasema wanawake wanalipa takriban dola 15 kwa pamoja ili kupata usafiri. Mratibu wa Hamba Fidzai Mhuna anaeleza jinsi huduma hii imewarahisishia maisha ya wanawake huko.
Women in the rural areas carry the burden of
Wanawake katika maeneo ya vijijini ndio wana mzigo mkubwa wa maisha. Kwa hiyo kama Mobility for Africa tumeona tunahitaji tupunguze mzigo huo.
Kampuni mpya ya usafirishaji Mobility for Africa inasimamia upande wa biashara ya Hamba. Madereva wanasema huduma hiyo imewabadilishia maisha yao.
Tunaenda kuhuni.
Tulikuwa tunabeba kuni kwa kutumia vichwa vyetu na kwenda umbali wa kilomita 2. Sasa ni rahisi zaidi kwa sababu usafiri huu wa baiskeli ya miguu mitatu umetuondolea mzigo huo.
Betri zilizotumika kuendesha Hamba zinatiwa moto kutokana na nguvu ya jua, hugharimu dola 1 au hata chini ya hapo. Inaweza kwenda umbali wa kilomita 100 ikishapata moto wa kutosha.
The project is targeted to rural women, so we have noticed that
Mradi huo unalenga wanawake wa vijijini. Kwa hiyo tutawauzia wale wenye uwezo wa kununua, lakini wakati huo tutaendelea kukodisha.
Mobility for Africa sasa iko katika awamu ya pili ya mradi wake. Hatua inayofuata ni kuingia awamu ya biashara na kuanza kukiuza chombo hicho kwa karibu dola 1,500. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.